Now, a family from the Sisi Kwa Sisi area in Soweto, Changamwe, Mombasa County, is demanding justice following the alleged abduction of their relative on the night of December 24th, 2025. According to Leah Mwangi, her husband, Harrison Nyamu, was taken from their home by armed men in civilian clothes whose faces were concealed. She says the incident occurred at around 8 p.m. as the family was at home with their two children. Leah alleges that the men assaulted her husband before forcing him away. When she attempted to intervene, she was restrained and forced back into the house. Human rights activists led by Vocal Africa's Walid Sketi have condemned the incident, terming it unlawful and a serious violation of human rights.
Lala chini. Edu akalazwa jikoni, Jileni akapelekwa chooni, mimi nikapelekwa bedroom. Mzee wangu akalazwa hapo, wakaanza kumpigia hapo. Ile waliingia waliuliza kuna laptop inafanya kazi hapa. Wakaingia wakanipata nimeshika simu yangu, wakaichukua, wakachukua simu yake. Kuna simu ndogo ya watoto kabambe, wakachukua pale kwa meza. Kulikuwa na 1,200 pia wakachukua.
Utekaji nyara unaendelea na Wakenya wanateseka kimya kimya. Kuona kwamba idara ambazo zina operate firearms bila kujitambulisha wao ni nani na kwa kuficha sura zao kuingia majumbani na kuchukua watu kwa nguvu na kupiga wale ambao wako kwenye hizo nyumba ni jambo ambalo sio la kisheria.
Hili tukio limefanyika hapa la kutekwa kwa Harrison linaweza fanyika na grupu mbili za watu hapa Kenya, magaidi ama askari polisi. Na kama ni magaidi wamefanya hivyo, pia ni jukumu la askari polisi kuwatafuta na tumpate Harrison akiwa hai na mzima. Na kama ni polisi, pia ni jukumu lao kumchukua, kumpeleka police station na kumpeleka mahakamani ili haki ipatikane.
Well, hopefully the family will find their kid. News Desk now takes a short break. I'll be back in a bit with more stories.